Mpaka sasa Simba Sports Club imekamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Wekundu hao wa Msimbazi bado hawajafunga usajili. Hii ina maana kubwa kwamba Simba bado wana wachezaji ambao wanawamonita ama wanawaangalia kwa jicho la karibu zaidi katika pre-season ambayo inaendelea huko Misri, na hivyo basi kuna wachezaji wengine ambao Simba itawaacha na wengine itawasajili. Hii pia inaonyesha kuwa nyota wengine ambao ni wa kigeni wanaofanyiwa trial pia nao kuna wengine watasajiliwa na kuna wengine hawatasajiliwa. Katika nyota wa kigeni ambao wapo kwa sasa kwenye kikosi cha Simba, wa kwanza kuna Musa Kamara, wa pili ni Rushine Daruk, kuna Chamou Karaboue wa tatu, Alassane Kante wa nne, Mohamed Bajaber wa tano na Neo Maema ni wa sita. Wengine ni Joshua Mutale wa saba, Jonathan Sowah wa nane, Jean Charles Ahoua wa tisa, Elie Mpanzu wa 10, Steve Mukwala na Leonel Ateba wanafikisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni. Beki wa kushoto Ernest Malonga ni sehemu ya kikosi kinachojifua huko Ismailia, ambapo kama atasajiliwa italazimika kuachana na mchezaji wa kigeni ambaye atakuwa anaacha nafasi kwa ajili ya usajili huo. Pia kocha Fadlu Davids amehitaji kuongezwa kwa kiungo mkabaji mwingine wa kigeni ambaye atakuja kusaidia katika safu hiyo ya kiungo mkabaji, na hivyo basi kuna wanaotajwa kuwa katika hatihati ya kuachwa ambao ni Ateba na Mutale, na hivyo basi kinachosubiriwa tu kwa sasa ni matokeo ama ripoti ya Fadlu Davids kwa kile alichokiona na atakachohitaji.